Jina langu ni Miriam Lukindu Mauki na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye kwa sasa huu ni mwaka wangu wa 24 tokea nimeanza kumtumikia Mungu kwenye upande wa uimbaji. Na namshukuru sana Mungu kwa sababu neema yake imekuwa nyingi, imenibeba kutokea hapo. Albamu yangu ya kwanza ilitoka mwaka 2000, ndio ilitoka albamu yangu ya kwanza mwaka 2000 mwezi wa 11 ndipo albamu yangu ilitoka, na nilimshangaa Mungu kwa jinsi ya ajabu sana kwa sababu nilipata tu neema ya kuunganishwa na one of producer ambaye alikuwa anasali kwenye kanisa fulani hivi ambalo mimi nilikuwa naenda kuabudu. Kwa hiyo waliposikia nilikuwa naimba basi wakasema, wewe ni mwimbaji mzuri sana. Kwa hiyo wakaniambia, tukafanya meeting na wao, kwa hiyo nikaweza kurekodi. Imekuwa ni miaka ya neema, na kama unavyojua kwenye upande wa uimbaji challenge zipo nyingi sana, lakini umekuwa ni upande wa neema na nimemwona Mungu akinifanikisha kwenye namna moja ama nyingine. Kipindi kile wakati naanza ilikuwa ngumu sana ualikwe kwenye makanisa, kwa sababu tunakumbuka miaka ya 99, miaka 2000, ilikuwa ni wanakwaya, yani ilikuwa kwaya fulani na wote tulikuwa tunajua. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja ilikuwa sio watu wengi, walikuwa ni watu wachache. Nakumbuka enzi zile kina Angela Chibalonza, kina Sarah K, walikuwa ni watu wachache ambao, na sana sana ilikuwa ni kutoka Kenya. Kwetu walikuwa ni watu wachache sana. Mimi ninayemkumbuka ni baba mmoja alikuwa akimbaga na mke wake, au ndo ilikuwa ni kama kakwaya fulani ka watu wawili. Lakini mwimbaji mmoja mmoja ilikuwa si rahisi, na tunakumbuka enzi hizo kama kuna mkutano ama kuna nini, basi bendi kubwa iliyokuwa ikifanya walikuwa ni New Life Band. Yeah? Na kila mtu alikuwa anatamani kujiunga na New Life Band kwa sababu ndio ilikuwa bendi kubwa kipindi hicho. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi. Na mimi unavyoniona na ufupi wangu, sasa na miaka hiyo nilikuwa bado ni mdogo. Kwa hiyo ilikuwa ni challenge fulani hivi, lakini ninamshukuru Mungu kwamba kwa kumwamini aliniwezesha nikaweza na mimi kuwepo kwenye wakati huo. Na namshukuru sana Bishop Mtoka Mbali. Nakumbuka aliona huduma yangu akaikubali. Alikuwa ananialika sana Morogoro pale kanisani kwake kwenye ibada za vijana na kwenye mikutano, na ile ilinipa kuona Mungu kama unaweza kunipa watu walezi wa makanisa kama Bishop Mtoka Mbali, mtu mkubwa, ameamini kile nilichonacho. Kwa hiyo ikanitia moyo sana, ilinitia moyo sana. Kutoka hapo basi nikaanza kuitwa sana. Nilikuwa kuwepo kanisani ninaposali ilikuwa labda ni mara moja kwa mwezi ama baada ya miezi miwili. Kwa hiyo ilikuwa ninazunguka sana, nilikuwa nazunguka sehemu mbalimbali. Na kipindi hicho ulikuwa unaenda, sio kwamba eti kama vijana wa sasa hivi anapigiwa simu utasikia nikatie ndege. Hapana. Si tulikuwa unaweza ukasafiri na magari manne. Ya, unapanda hili, unapanda hili, mpaka trekta unaweza kupanda ili ufike unakofika. Moja ya kitu ambacho ninakikumbuka na nikikumbuka huwa nacheka sana. Kuna mahali nilialikwa, ilikuwa ni kanisa fulani la KKKT. Ilikuwa ni kijijini kidogo, lakini walikuwa wanakubali sana kitu Mungu alichoweka ndani yangu. Ilikuwa ni wiki ya vijana, kwa hiyo nilikuwa nimeitwa pale kwa ajili ya kwenda kuimba. Sasa nikawa nimefikia kwa mama mchungaji, yani nimefikia kwa mchungaji. Na nyumba yao ilikuwa, hicho chumba cha wageni kilikuwa karibu kabisa na zizi la ng'ombe. Kwa hiyo unaweza ukaelewa. Unalala huku unapiga chafya usiku kucha kwa Huku moo, huku kuku anahangaika. Ilikuwa shughuli. Nyie sasa hivi mnachagua hoteli. Unapanga na bajeti yako kabisa. Lakini tukawa tunamwona Mungu. Mimi nakumbuka nishaenda kuimba mahali, nimemaliza kuimba ile wiki nzima, sasa ndo wananisindikiza stand. Bahasha, nimepewa bahasha yangu vizuri kabisa. Nikajua Mungu ameniona, si mbaya, inaenda kunisukuma. Kufika kwenye gari nakutana na shilingi 10,000 ya Tanzania. Kiasi ambacho yani hata kutoka stendi kwenda nikokuwa naenda, yani natumia nusu ya ile pesa. Sijui kama umeelewa. Lakini ilikuwa ni baadhi ya changamoto ambazo tulikuwa tunakutana nazo. Lakini all in all, Mungu alikuwa anaonekana katika ukubwa sana. Kuna wale ambao walikuwa wanaona kitu ulichonacho na wanaitii sauti ya Mungu. Sio kwamba Mungu hawasemeshi hao watumishi wa Mungu kwamba bwana huyu hapa hebu fanya hivi, ni basi tu saa nyingine. Lakini kuna wale ambao walikuwa wanatii, unaenda wanakutunza vizuri. Na mimi ninaamini kwamba kama watumishi wa Mungu wangekuwa wanawatunza hawa waimbaji vizuri, kungekuwa hamna ile mambo ya kuwekea na budget na nini na nini. Yeah, mtu angekuwa anaenda. Lakini sasa kwa sababu kuna mahali kumekosekana uaminifu, wanawachukulia kama nyinyi bana, lakini wanashindwa kuelewa kwamba wanahubiri kama mchungaji anavyohubiri, lakini wao wanahubiri kupitia ala za nyimbo, lakini ni mahubiri yale yale. Mimi ukisikiliza nyimbo zangu nyingi ni mahubiri, na kufungulia kitabu kimoja kwenye nyimbo mpaka kitabu kingine, na ni mahubiri ambayo yapo na yanaeleweka. Kwa hiyo na mimi nahubiri kama mhubiri anavyohubiri. Kwa hiyo ni vizuri sana wahubiri wakawalea waimbaji, sio kuwaonyesha tu vidole. Umemtunza huyu mwimbaji, wanafanya hivi, wewe ulishawahi toa sadaka yako ukampatia, ukamwambia mwanangu mimi nataka ufanye hivi na hivi na hivi, ukaona ameacha kufanya? Hapana. Kwa hiyo tuwalee hawa waimbaji, tuwatie moyo kwa kuwalea na kuwatendea vizuri, tuwatendee vizuri, tuwatendee vizuri. Yeah. Nimekaa muda mrefu nilikuwa natoa nyimbo moja moja tu, na tunaelewa mambo yamebadilika siku hizi. Zamani ilikuwa ni album. Mimi nimetunza albamu yangu ya kwanza, ninayo albamu yangu ya kwanza, na nilikuwa naongea na Chris nikamwambia nataka nirudishe tena sokoni ile albamu ya kwanza ambayo nilifanya kipindi hicho, nirudishe tena kwa sababu kuna watu bado wanaziulizia nyimbo ambazo nilifanya mwanzoni kabisa. Kwa hiyo niseme tu kwamba mambo ni mengi, na unajua ukishakuwa mke, mzazi, mambo yanakuwa mengi hapa katikati, unatakiwa uhudumie familia, unatakiwa ufanye majukumu ya huduma. Kwa hiyo wakati mwingine sio inakuwa rahisi sana. Kwa hiyo unakuta unafanya kidogo, unaweka busy na huku na huku. Lakini nimshukuru Mungu kwamba mimi ilifika wakati nikaa namwambia Mungu, mimi naona sintaweza kwa sababu mimi niseme kwenye mziki sina price tag. Nikisema price tag, yani ile umenipigia alafu unaniambia nije kuhudumu pamoja nanyi kwenye kanisa lenu, alafu nikakwambia hapa mimi nataka milioni kadhaa. Hapana, mimi sina price tag kwenye utumishi wangu. Lakini sasa inafika mahali kuna watu ambao wanaheshimu huduma yako na kuna wengine ambao hawaheshimu huduma, kwa sababu wewe ni mnyenyekevu, ni mtu wa kujishusha, basi wanakutumia tu vibaya, unakuta unakosa balance, unakosa balance. Kwa hiyo ilifika mahali nikamwambia Mungu, mimi naona kama nitashindwa. Naona kama nitashindwa. Kwa hiyo nikawa inaugua, sio kwamba nilikuwa nakaa na kuwa comfortable, yani naugua kwamba na Mungu amenipa nyimbo nyingi. Kwa hiyo nikawa natoa labda moja ama mbili, labda mwaka natoa moja ama miaka miwili. Lakini mwaka juzi Mungu alisema na mimi katika ukubwa sana. Kuna mahali nilikuwa nina contract nafanya vitu fulani, lakini Mungu akaniambia, mimi sikukuita huku, nataka urudi, nataka urudi. Nataka urudi kwa sababu wako ambao ndo wameinuliwa sasa hivi hawaelewi kwamba kuna wale ambao niliwaita tangu mwanzo, mnafahamu misingi inatakiwa kuwaje. Kwa hiyo rudi ili uweze kuwalea vijana wanaoinuka.
Kwa hiyo ilikuwa katika ukubwa sana na unajua saa nyingine unakumbuka hata Musa alibishana naye akamwambia Bwana sasa nikienda alafu mimi kwanza akanamwambia mimi kwanza siwezi kuongea vizuri. Baba akamwambia wewe kwepi, kuna ndugu yako unaweza kufanya naye. Kwa hiyo mimi nakumbuka wakati ninaeka hivyo visingizio na nini, kuna namna Mungu aliniambia unaweza na nitanyanyua watu kwa ajili yako. And from nowhere nikaanza kuona Mungu ananyanyua watu kutoka sehemu mbalimbali wakinitia moyo. Kuna ushuhuda mmoja ulinishangaza. Nilipata simu ya dada mmoja mzungu kutoka Texas. Akaniambia kuna mkutano waliokuja ambao na mimi nakumbuka mkutano nilikuwa naimba. Akasema kuna binti mmoja alinitumia picha yake, alinitumia kwenye Facebook. Akanitumia hiyo picha akanambia huyu binti nilimuuliza ni nini kimekuweka uweze kuja kwenye huu mkutano, na alikuwa ametoka mbali na bado alikuwa yuko na uniform za shule. Akasema nimekuja kwa ajili ya kumsikiliza Miriam Lukindo Mauki. Wa? Nikamwambia kweli? Akasema eh. Akasema kwa hiyo sisi tunataka tuone unatoa nyimbo, tunataka kuona unaimba. Kwa hiyo nikasema hapa ninakumbushwa. Kwa hiyo nikamwambia Mungu basi nitendee yaliyo yako. Mungu akanisaidia mwaka huu 2024 mwezi wa 5 nikaweza kufanya live record, na niwashukuru sana watu wa Mungu mlinisupport, mkawa pamoja nami, nikaweza kufanya live record, na sasa hivi tumeanza kutoa nyimbo moja baada ya nyingine, na nimeanza kuona tena naanza kuitwa makanisani, naitwa kwenye huduma mbalimbali kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na kitu ambacho Mungu alinishangaza, mimi nimeenda umri. Ya usinione mdogo mdogo hivi na mistari yangu. Nimeenda umri. Kitu ambacho Mungu alinishangaza pia aliniambia atanirejeshea ujana. Na ukiniangalia ni kama tu mtoto wa form 1. Kwa hiyo akanirejeshea na ujana, akaniweka kuwa imara. Kwa hiyo nimerudi. Yaani hapa sitoki, sibanduki hapa. Yaani nataka tunaipiga injili kwa njia ya uimbaji, na ninaamini kwamba wewe kijana ambaye ndio umepata nafasi ya kumtumikia Mungu, labda una miezi miwili, labda una mwaka mmoja, tutasimama tu pamoja tukimtumikia Mungu kwa mahali tulipo na tutamuona Mungu kwa kweli. Nafikiri kama ni mtu ambaye unafuatilia hichi kipindi chetu, kuna nyimbo ambayo imetoka hapa karibuni, moja ya zile ambazo tulifanya kwenye live record ambayo inasema umenikumbuka na mimi, umenipa nafasi. Yaani katika wale waliokumbuka Mungu akanikumbuka na mimi, mzee kama alivyomkumbuka Sara. Pamoja Sara alikuwa wakati wake wa kuwa kama mwanamke, yani zile hedhi na kila kitu kinachomwezesha yeye kupata ujauzito alikuwa hana, lakini nguvu za Mungu zikamrejesha tena akaweza kumpata Isaka. Kwa hiyo na mimi Mungu amenikumbuka, amenipa nafasi na kuniweka tena kurudi, na nafikiri utaniona times to times. Yeah, utaniona. Nikuombe tu ushirikiano wako, tembelea Instagram page yangu, tembelea Facebook yangu kama Miriam Lukindo Mauki, tembelea YouTube channel yangu kama Miriam Lukindo Mauki, utaona nyimbo pale. Na siku hizi tunafahamu nyimbo tunanunua kupitia hizi platform mbalimbali za ambazo zipo za mziki. Kwa hiyo ukienda kama Audiomack, ukienda Spotify, Boomplay na hizo nyingine nyingi, utapata nyimbo zangu pale na zitakuwa zinakufariji. Naamini hautakosa chochote. Yaani haiwezekani ukasikiliza wimbo wangu mwanzo mpaka mwisho ukatoka kapa, haiwezekani. Yaani lazima kipo kitu Mungu atafanya kwenye maisha yako. Umenikumbuka na mimi, umenikumbuka na mimi, umenikumbuka na mimi, oh, umenipa nafasi, umeniona, umenikumbuka na mimi.
The Spirit Show.